Gilly Bonny Online TV.
Dua na sala zilizotolewa na viongozi wa dini. Siku zote Mungu ni mshindi kwa kila jambo tutakalokuwa tunamuomba. Sisi Tanzania tayari tumeshashinda mbele ya Mungu kwa sababu tunamtegemea Mungu. Hakuna kitakachoshindikana. Tuendelee kuchukua tahadhari, lakini pia kuna dawa nyingi tu ambazo ni nzuri za kujifukizia kama ambavyo tunashauriwa. Kuna dawa inaitwa Covido, kuna dawa inaitwa Bopeji, kuna dawa zile zinafanya kazi kwa sababu zimekuwa proved na mkemia mkuu, na zile zinaleta reaction ya kuaffect kwenye virus na bakteria by 99.9%. Mimi nawaeleza ukweli, kamwe msifikirie kila dawa inayotoka nje ndiyo kwa ajili yenu. Ikiwa hivyo malaria yangekuwa yameshaisha. Watanzania tujitambue, tusitumike kwenye biashara za wengine. Na nimeshatoa wito kwa taasisi zinazosimamia madawa ya asili ziyaendeleze. Madawa haya yalipigwa vita na wakoloni kwa sababu ya uchumi. Ukiwa na mti wako, hata kama unaponyesha malaria, utaambiwa huu ni mti wa kishamba. Na sisi tulikubali kwa sababu tuliona hao waliotutawala wanajua kila kitu. Mungu ametupa hii mimea na ikabarikiwa, tuitumie, lakini tuitumie kwa kufata masharti na utaalamu mzuri. Kwa hiyo taasisi yetu ya Wizara ya Afya inayosimamia madawa ya asili, huu ni wakati wa kuyatumia kikamilifu. Na ninarudia wito wangu kwa Wizara ya Afya, isiwakatishe tamaa wataalamu hao. Wapo wataalamu wengine ni madaktari kama wao. Kuna mtu anaitwa Profesa Marebo, amevumbua dawa inaitwa Covido na ina respond positively, na madaktari wanatumia hizo hizo dawa. Wao wanakwenda kujifukizia, wanakunywa, wakija huku wanakutwanga masindano tu. Huu ndio ukweli. Nimle wamegundua dawa inatumika. Tushikamane ndugu zangu, tutashinda kila jambo kwa sababu Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Nawashukuru tena kwa makaribisho haya. Kamishna Jenerali wa Magereza, nakushukuru, umeanza vizuri na wala si regret kukuteua wewe. Ninafahamu wakati nateua mwanajeshi kupeleka magereza, maaskari magereza wengine walinung'unika, lakini mimi ndio amiri jeshi. Ningeweza nikaleta hata IGP nikamleta huko, au mkuu wa majeshi huko. Majeshi yote ni yangu. Nilitaka chachu ya kijeshi iingie kwenye magereza, na sasa nimeiona matokeo yake. Shirikianeni naye, mpeni nguvu, muweze kujenga jeshi la magereza la kisasa. Na ndio maana leo nimefurahi, asanteni sana. Nawashukuru tena. Mungu libariki jeshi la magereza. Mungu wabariki maaskari wote wa jeshi la magereza, wabariki wafungwa wote, tubarikiwe na sisi. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na washukuru sana.
Brass band, Stand by. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunakushukuru sana. Bendi, Mheshimiwa Rais anajiandaa kuondoka, tuendelee. Wakati Mheshimiwa Rais anaondoka, tumshangilie kwa nguvu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama anaagana na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama waliohudhuria hafla hii ya uzinduzi wa jengo la makao makuu ya Jeshi la Magereza. Tayari Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu anaondoka.
Katika viwanja hivi vya makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.